Alafu nimesikia mumejipanga kabisa, mumepangana kabisa. Nyinyi nasikia mko kwa two term. Ni kweli? Ni two term? Mko kwa two term? Wacha nione wale wako two term hapa jameni. Hey, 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 hey. Kumbe ni kweli jameni. Si nyinyi basi ni fire. Ni fire si fire. Ni noma si noma. Yaani mumeamua Rais Ruto two term. Ama namna gani? Wacha nione two term ya William Ruto jameni. Bas mimi nimetosheka. Nilikuwa nimesikia fununu lakini leo nimejionea kwa macho yangu. Wacha nishukuru viongozi wa hapa. Governor Wesley ako hapa, atatusalimia baadaye. Viongozi wale wako hapa, MP ako hapa, Kangogo, iko MP Adams, iko MP wetu, women rep wetu ako hapa, Mheshimiwa Caroline Ngelechei. Mimi nawashukuru sana viongozi wa Elgeyo Marakwet kwa kufanya bidii na kwa kuunga mkono ajenda ya rais bungeni. Mimi nawashukuru sana. Na vile vile niseme mapema ya kwamba huyu Murkomen hiyo maneno yote amesema ni kweli. Hata hajasema yote. Ni kweli amekuwa rafiki yangu. Si ni kweli? Na zamani alikuwa mwanafunzi yangu. Hata nilifunza mke wake. Nilikuwa mwalimu wake. Sasa tumetoka mbali na siku ile tulikuwa Senate pamoja. Mimi nimetembea hii Elgeyo Marakwet siku mingi sana. Hata hii Sambiriri, hii shule ya Sambiriri tumefanyia harambee tukiwa na Mheshimiwa Murkomen. Kanisa ingine hapa ya Chesoi, sijui ni kanisa gani ile ya Reverend Cheserek. Iko wapi? Iko pande hii? Hiyo hata kanisa tulikuja hapa tukajenga na Murkomen. Tumeenda kila mahali Kapsowar, tumeenda kule Tambach, tumeenda Kapcherop, tumeenda sijui wapi Iten, kila mahali tumetembea hii dunia. Na mimi ni kweli vile nilikuwa Senate Majority Leader, baadaye akakuwa Senate Majority Leader. Na hata huko nyuma vile nilikuwa mwalimu wa sheria university, nikitoka akaingia akakuwa mwalimu wa university. Sasa mimi akanifuata tukakutana huko. Nikakuwa Senate Majority Leader, akakuwa deputy yangu, alafu baadaye akakuwa Senate Majority Leader. Baadaye kwa sababu sisi tumekuwa watu ambao tumelewa, mwenye ametulea ni William Ruto kama kiongozi wetu. Siku ile mimi nimefanya maneno ya kutoka kule Senate, mimi nikakuwa waziri wa usalama kwa mwaka 2. Ni kweli si kweli? Mimi kumaliza kuwa waziri nikaingia hapa katika ofisi ya sasa. Ule Murkomen akanifuata tena akakuwa waziri wa usalama. Sasa sijui ako na plan gani huyu Murkomen huyu. Sijui ako na mpango gani, kwa sababu kila mahali ni kitu yako namuona tu ako hapo, tuko na yeye. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee namna hiyo, kuunga mkono Rais Ruto, kumsaidia Rais Ruto kazi, mimi na Murkomen. Mimi niseme bila kusita ya kwamba siku ile rais alinituma hapa kuwa waziri wa usalama, mimi niling'ang'ana kiasi na mambo ya usalama. Nilikuwa hapa Elgeyo Marakwet karibu kila wiki. Mimi nilikuwa hapa mambo ya usalama, na tukajaribu kudhibiti hali vile ilikuwa, mpaka ile visa vya wizi wa ng'ombe, wizi wa mifugo ikapungua. Lakini sikumaliza ile kazi kwa sababu wakati nilikuwa naendelea na ile kazi, mimi sasa nikapata nafasi ya kuwa deputy president. Mheshimiwa Murkomen akachukua ile usukani wa kuwa waziri wetu wa usalama. Nataka niseme hivi, mimi niko na hakika ya kwamba Ile kazi ambaye Mheshimiwa Murkomen ameanza katika Wizara ya Usalama itakamilisha shida zote ambazo zilikuwa zimebakia mambo ya usalama, na hii Elgeyo Marakwet na hii Kerio Valley itapata usalama wa kudumu kupitia mkono na bidii ya waziri wetu Kipchumba Murkomen. Mimi naamini atakamilisha. Mumesikia already ile hatukuwa tumeanza mambo ya kurudisha bunduki. Tulikuwa tunafanya ile tunaita kinetic operations first to suppress criminals and drive the fear of God and the terror of the devil combined on bandits and criminals, and we succeeded. Lakini bado walikuwa wamejikunja, wako na mabunduki zao huko, wanangojea kuona kama hali itaimarika warudi kwa hiyo biashara. Sasa waziri amekuja na kupitia bidii yake na maofisa wetu wa usalama, hata mambo ya bunduki sasa tumeanza kuona zikirudishwa. Mheshimiwa Murkomen, continue with the good work of disarmament. Na hapo mbele tukiendelea, rais atatuongoza tukuje hapa tuchome hizo mabunduki na tufanye empowerment ya vijana wetu wale walikuwa katika hiyo shida ya wizi wa ng'ombe na waathiriwa wale walihusika, wale waliathiriwa na hiyo kazi, wote tuwaweke pamoja, tuwafanyie empowerment kubwa, wapate pesa ya kufanya biashara na kutengeneza maisha yao. Kerio Valley imerudi kuwa salama na imepata usalama wa kudumu. Mimi Mheshimiwa Murkomen, nataka ujue ya kwamba endelea na hiyo kazi na Mungu atakuonekania. Ilikuwa kidogo kama ile ilifanywa na Musa, wewe ndio utakuwa wa kuikamilisha. Ni kweli si kweli? Waziri Murkomen ni fire si fire? Ni noma si noma? Aendelea siendelee? Na kwa sababu mmesema William Ruto ni two term, ujue two term ya William Ruto ni two term ya Murkomen kama waziri. Ama namna gani jameni? Si hata yeye ni two term? Wacha nione two term ya Waziri Murkomen jameni. Hey. Vile vile hao viongozi wengine tunaendelea kushirikiana nao. Mheshimiwa Rais ameweka kipaumbele masuala ya wananchi na tunamsaidia katika hiyo kazi. Alikuta fertilizer ikiuzwa shilingi 7,000 gunia moja, akatumia mbinu zake na pesa ya serikali kuleta chini bei ya mbolea. Sasa imetoka 7,000 ni 2,500. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Na kwa sababu Rais Ruto ameteremsha bei ya fertilizer, wakulima wetu wakaweza kuimudu, kilimo ikaongezeka, tukaondoa njaa, bei ya unga ikashuka, ikatoka mahali ilikuwa 250. Kwa sababu rais ametuboreshea kilimo, tunasema yeye ni tu, yeye ni tu, yeye ni tu. Ama namna gani jameni? Mahali alikuta uchumi wa Kenya sio mahali uchumi huko. Shirika la Fedha Duniani limesema uchumi wa Kenya ulikuwa namba 8 kwa ukubwa barani Afrika. Lakini leo miaka mitatu baadaye, Shirika la Fedha Duniani IMF limesema ya kwamba sasa uchumi wa Kenya sio namba 8 Afrika, ni namba 6. Na tumeweza kupita nchi mbili ambazo zilikuwa mbele yetu, nchi ya Ethiopia na nchi ya Angola tumezipita. Tuko namba 6, tunaelekea namba 5, tunaelekea namba 4. Tukielekea hivi, tukisema two term ya William Ruto, tunataka aache uchumi wa Kenya ikiwa namba 1 katika bara la Afrika. Na PS wake wa mambo ya pesa anaitwa Chris Kiptoo, mtoto wa Elgeyo Marakwet, ako area.
Na kwa sababu Rais Ruto ameboresha uchumi wa Afrika, wa Kenya, sasa tuko namba 6 Afrika. Rais Ruto ametusaidia, shilingi ya Kenya imepata nguvu zaidi ya vile ilikuwa wakati wa 2022. 2022 ulihitaji shilingi 165 kununua dola moja ya Marekani. Leo hii dola moja ya Marekani ni shilingi 160, 129. So the shilling today is stronger against the dollar, against the British pound, against the Japanese yen, against the Chinese yuan. The Kenyan shilling is stronger today than it was in 2022 because of the economic policies of President William Samoei Ruto. Na kwa sababu rais anaendelea kutuimarishia uchumi na hata ataendelea kuimarisha huko mbele, tunasema yeye ni tu, yeye ni tu, na yeye pia ni fire. Ni fire, si fire. Rais Ruto ni fire, si fire. Aendelee asiendelee? Aendelee asiendelee? Jambo la tatu, again tunaongeza stima katika taifa la Kenya. Watu wengi hawana stima. Hawa viongozi wenu, Governor Wesley, in consultations with our minister na PS Kiptoo na elected leaders, wameenda pale kwa rais wakatafutia Elgeyo Marakwet County projects ya kuweka stima katika nyumba zao, na rais ameidhinisha shilingi milioni 780 za Elgeyo Marakwet County ambazo zitaweka stima, siongeze idadi ya manyumba 9,000 hapa Elgeyo Marakwet County wapate stima. Na hiyo tunawapongeza viongozi wenu, governor na senator wetu Kisang na women rep wetu, MPs wetu, waziri wetu, PS wetu. Kama sio umoja wao, hiyo pesa haingepatikana, kwa sababu kama viongozi hawafanyi kazi pamoja, hawatapata nafasi ya kwenda kuona rais ndio pesa itoke. Waendelee wasiendelee? Hao viongozi ni fire si fire? Ni noma si noma? Waendelee wasiendelee? Kwa hivyo 780 million worth of electricity projects are already approved and the projects are underway to connect an additional 9,000 households in Elgeyo Marakwet County. Na kwa sababu Rais Ruto ametuongezea pesa ya stima Elgeyo Marakwet County na kaunti zile zingine 46, tunasema yeye ni tu, yeye ni tu. Jambo la tano ni mambo ya afya. Afya ni muhimu. Hapo awali tulikuwa na NHIF. NHIF ilikuwa na watu Kenya milioni 7 peke yao, lakini mfumo mpya ambao tumeleta wa afya kwa kila mwananchi, already katika mwaka mmoja peke yake Wakenya milioni 26.6 wamejiandikisha. Today 26.6 million Kenyans have already registered for universal health care, for medical insurance. We had 7 million Kenyans insured in 2022. Already today, we have 26.6 million. By December this year, we want to reach 30 million. By December 2026, 45 million. By December 2027, 55 million. Every Kenyan will have a medical insurance card. Na tumesema ule ana uwezo alipe, ule hana uwezo serikali imlipie, kwa sababu hapo awali kama haukuwa na uwezo wa kulipa NHIF hakukuwa na msaada wowote. Serikali ya William Ruto imesema afya ni haki ya mwananchi, sio starehe ya matajiri peke yao. Wale wanaweza kulipa walipe, wale hawawezi serikali ya Kenya iwalipie. Na umeona rais ameanza na watu milioni 2.2 wa kwanza kulipiwa SHA maisha yao yote, alianzisha pale Ikulu katika mwezi ambao umepita wa Septemba. Na vile vile tutaongeza hiyo idadi, wale hawawezi tuwalipie. Rais pia ameamrisha Ya kwamba matibabu ya mchana, ile matibabu ya kwenda na kurudi nyumbani, outpatient, katika hospitali zote za Kenya itakuwa free of charge, hakuna malipo. Wale ambao watalazwa hospitali, SHA itakulipia, lakini outpatient serikali ya Kenya itatuma pesa directly kuhakikisha kwamba mutapata matibabu ya mchana ya bure. And already in this year's budget, 22 billion shillings have been approved to make sure that outpatient services in all the 9,000 public hospitals in Kenya is free of charge. Rais Ruto aendelee asiendelee? Aendelee asiendelee? Ni fire si fire? Ni noma si noma? Ni two term si two term? Wacha nione two term ya William Ruto jameni. Kwa hivyo mambo ya afya tunaendelea. And I want to commend Governor Wesley of Elgeyo Marakwet kwa sababu ushirikiano wa county government ya Elgeyo Marakwet County pamoja na national government ndio imesababisha Elgeyo Marakwet County ndio county number 3 kwa kujiandikisha kwa mambo ya SHA katika taifa letu la Kenya. We are number 3 in Elgeyo Marakwet County. The first county is Mombasa with 70% of the population in Mombasa registered. The second county is Bomet with 65%. The third county is Elgeyo Marakwet with 61%. Hapa Elgeyo Marakwet wananchi 277,000, 277,000 wamejiandikisha out of a total of 454,000. That is 61%, number 3 in Kenya in terms of percentage. Na kwa sababu ya hiyo kazi nzuri, tunasema Rais Ruto na viongozi wa Elgeyo Marakwet ni two term, ni fire na waendelee. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Vile Mheshimiwa Waziri Murkomen amesema, wakati alikuwa waziri wa barabara na uchukuzi, kuna barabara kadhaa alikuwa amesaidiana na viongozi wa hapa kupatikana. Nataka niwahakikishie ya kwamba zile barabara zitaendelea, sio tu hapa Elgeyo Marakwet peke yake, lakini katika kaunti zote za taifa letu la Kenya. Kwa hivyo barabara yetu ya kutoka Kapyego kuja Chesoi tutaishughulikia ijengwe ili tuhakikishe wananchi wamepata uchukuzi. Vile vile ile barabara ambayo ilikuwa imejengwa lakini ikaharibika ya kutoka pale Chesoi kwenda Tirap mpaka Embobut tutaifanya upya itengenezwe, wananchi wapate kusafiri vizuri. Plus all other roads in Elgeyo Marakwet, we want the contractors to resume. Nasikia hii ya Chesoi, Tirap, Embobut, contractor bado hajarudi. Nikitoka hapa niko na kiboko ya kutafutana na contractor arudi kazi mara moja. Ama namna gani jameni? Niende nitafute hiyo contractor arudi kazi. Si hiyo ndio kazi ya deputy president, ya kusukuma maendeleo ya wananchi, ya kusaidia rais, kwa sababu rais already ametoa amri. Sasa ile imebaki ni mtu yake ya mkono kwenda kufuatilia amri, ndio huyo contractor arudi kazini. Ama namna gani? Sio ndio kazi yangu jameni? Ama niko na kazi ingine? Si ni ya kusaidia rais na kushughulikia maendeleo yetu ya hapa Elgeyo Marakwet na Kenya mzima. Barabara zipatikane, stima ipatikane, maji ipatikane, mambo ya usalama, na tuendelee namna hiyo. So mimi sitaki kuongea kuzidi hapo. Mimi nimefurahi sana kurudi hapa Elgeyo Marakwet na kurudi katika hii kijiji, sehemu hii ya Chesoi na hapa Sambiril na mahali kwingi ambao nilitembea mapema siku ile nilikuwa senator. Nimefurahi sana nimerudi, na nyinyi ni watu wazuri. Nyinyi ni watu wazuri. Nikiwapima namna hii, mimi naona ni watu wazuri. Ni kweli si kweli? Si nyinyi ni watu waungwana? Mimi naona tukienda mbele tutapangana vizuri namna hii, namna hii, namna hii, namna hii, namna hii, namna hii, tuhakikisha ya kwamba tumepatia rais support ya kutosha mpaka amalize Term yake mbili, alafu tuendelee namna hiyo, ama namna gani jameni? Hapo ni hapo, si hapo? Ni hapo, si hapo? So mimi nimeshukuru. Mimi nimekuja hapa leo kwa empowerment. Na hii empowerment ya leo nimesema tutakuja hiyo ingine ya empowerment ya reformed bandits na empowerment ya victims of banditry baadaye. Lakini hii ya leo ni ya vikundi vya biashara ya hapa, ya kina mama na wale wanabiashara wengine. Mwenye kuitengeneza ni dada yetu Mheshimiwa Caroline Ng'elechei. Na mimi nakubaliana na maneno ambayo imesemwa hapa na Waziri Murkomen ya kwamba huyu mama anajaribu. Amejaribu kutafuta marafiki, amejaribu kutafuta network, ndio umeona kuna bidhaa hapa ambazo amewaletea leo, na sisi zote tumekuja hapa kama wageni wa mheshimiwa, na tutaendelea kushirikiana na other members of parliament, Senator Kisang na pia Mheshimiwa Adams, Mheshimiwa Adams, Mheshimiwa Kangogo, ule mheshimiwa mwingine amepoteza network kidogo, lakini tunamuombea kwa sababu tunataka, kuna mheshimiwa mwingine hapo sijui ama siku hizi amerudi network, ule wa pale North Marakwet West, ako sawa? Timothy ako sawa? Alirudi siku gani? Mwambie nitafute tupangane. Kwa hivyo kama amerudi hata yeye ni fire. Ako area. Ako area. Kuja bwana. Wewe huyu alikuwa amezama kidogo. Kumbe umerudi. Umerudi. Nilikuwa nashangaa huyu ndugu yangu mambo gani hii yako naye hii? Kumbe amerudi. Mumerudisha yeye. So tuendelee sasa. Hata yeye tumunge mkono. Hata yeye ni fire. Ni fire si fire. Wacha nione fire ya Timothy kwa kurudi. Timothy, Timothy, asante sana. Kumbe nilikuwa nakusengenya ukiwa tu hapa. Usipoteze network tena. Asante. Sasa tuko full house hapa Elgeyo Marakwet. Bas, kwa hivyo mimi nawashukuru. Mimi wakati nilikuwa nakuja hapa nilipigia mdosi simu nikamwambia nakuja empowerment hapa. Na tumeitwa na hapa na Catherine Ng'elechei. Na Waziri Murkomen amesema tu support huyu mama ndio awaletee maendeleo zaidi. Mnataka tuunge mkono huyu Caroline, huyu Ng'elechei? Ni fire si fire. Ni noma si noma. Hata yeye ni two term. Ni two term. Wacha nione two term ya Caroline. Kumbe mko namna hii eh? So rais amenituma salamu ya upendo nyingi na anasema ako njiani anarudi hapa Elgeyo Marakwet. Nataka arudi. Arudi. Alafu vile vile amesema tupangapangane, atatafuta nafasi mumtembelee hata nyinyi. Tuende tupange namna hiyo. Unajua mimi ndiye mtu ya kushikanisha mawaya hapa na kutengeneza ma-appointment ya mdosi. Niende nifanye hiyo kazi. Nyinyi muende mtembea kwa mdosi. Lakini kabla muende kwa mdosi, nikitengeneza kwanza mkuje pale kwangu pale Karen, iko makosa. Alafu baadaye muende sasa ile kubwa. Ama namna gani jameni? Wangapi wanasema tufanye hiyo maneno? Ala, kumbe mko serious. So rais ametumana salamu ya upendo, na yeye ni rais wa kusema na kutenda, sio mdomo peke yake, iko salamu ingine ya matendo. Nataka kutangaza salamu ya rais. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Sasa mtapokea salamu ya rais mkiwa mmeketi? Si lazima msimame jameni. Niseme nisiseme? Rais aendelee asiendelee? Ni two term si two term? Ni fire si fire? Ni noma si noma? Wacha nione salamu ya Rais William Ruto jameni, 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 jameni. Wow, unanimous. Nitangaze nisitangaze? Niseme nisiseme? Mbona mnaniangalia kama mnajua? Kwani mnasomanga barua ikiwa kwa bahasha? Mumesoma barua ikiwa kwa bahasha? Niseme nisiseme? Kwani mko na fununu? Kwani mmesikia ni 10,000?
Ni 20,000? Ni 100,000? 200,000? 300,000? Mumekataa aongeze ifike 400,000, 500, 600, 650, 670, 800, 900. Mumekataa. Mbona mnawekea mdosi pressure hivi? Ama ni kwa sababu ni rais wetu na ni mtu ya bottom up, so acheze kama yeye, kama rais wa bottom up, aongeze pesa. Mnataka ifike milioni, ifike milioni na ipite, mtachukua 1.1 na 1.2. Mumekataa aendelee na 1.4, 1.5, 1.6. Hey, hii pressure yote ni ya nini? Ati kwa sababu mnampenda lazima acheze kama yeye. Kuna mtu pale, mnaona mzee mmoja hapo ananiambia acheze kama yeye, kama ni two term acheze kama two, acheze kama two. Wacha nione wale wanasema acheze kama two term, two term, two term, two term, two term. Mimi naona nikiendelea kuuliza hii maswali mtaniweka kwa shida. Wacha nitangaze ile pesa mkubwa amenituma nayo. Rais Ruto amenituma kwa watu wetu wa Elgeyo Marakwet County na hapa sana sana Marakwet East na shilingi elfu, oh sorry, mlikataa maelfu mkasema ni milioni kuendelea, ilikuwa hata imefika two term. Rais Ruto amenituma na shilingi milioni 3.
Fire si fire, fire. Na William Ruto, noma si noma, na Kithure Kindiki. Fire si fire, fire. Na William Ruto, noma si noma, na Kithure Kindiki.
Fire si fire. Mumesikia hiyo? Sasa niko na swali. Si mimi nimeleta ujumbe wa rais? Si mimi ni rafiki yenu? Si mimi ni rafiki ya Murkomen? Si mimi ni rafiki ya viongozi wenu? Kama mimi ni mtu wenu na mimi ni rafiki wenu na mimi ni rafiki ya Murkomen na mimi ni rafiki ya viongozi wote wa Elgeyo Marakwet County na nimeleta pesa ya rais, kuna haja mimi nitoe pesa? Eh? Eh? Ati? Ati nini? Ati mnasema? Ati lazima nichange? Hata kama mimi ni mtu yenu, hata kama nimeongea vizuri, hata kama mimi ni rafiki ya viongozi wenu, hamwezi kunisamea. Hakuna msamaha. Nifanye hivyo? Ala. So nimekubali vile mmesema, nitasindikisha rais, lakini mjue mimi sio president, mimi ni deputy president. Mumekataa? Mumekataa? Na 50? Mumekataa? Nisindikishe rais na 800, 850. Wangapi wanasema niongeze, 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 niongeze? Na ikifika 900,000 umekataa? 950, 990, ati lazima nifikishe milioni. Pesa ya kusindikisha lazima ifike milioni. Eh? Eh? Ala. Ati mnasema nini? Ati mnasemaje? Marakwet East mnasemaje? Mnasema nini? Mnasema two term? Niko na swali niulize. Niulize. Hii two term, mimi nilikuwa nafikiri hii two term ni ya William Ruto peke yake. Eh? Hata mimi niko hapo. Hii ya William Ruto. Hata mimi niko hapo. Wangapi wanasema hata hey! Sikuwa na habari, mimi nilikuwa napigia mdosi debe. So kama mmesema hivyo sina option. Sasa mimi kama mmesema hivyo, si mmeamuru mimi nifanye, nicheze kama mimi. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Vile vile nimesindikisha Rais William Ruto na shilingi milioni 2.
Fire si fire, fire. Na William Ruto, noma si noma, na Kithure Kindiki. Fire.
Asante DJ. Basi niko na swali, mnaweza keti sasa. Mimi nauliza, si Waziri Murkomen ameongea? Ametoa pesa? Eh? Kuna sababu Murkomen atoe pesa akiwa nyumbani? Hapana. Mimi namtetea asitoe pesa. Mmekataa? Lazima achange. Ala. Kwa two term. Ni waziri wa two term. Ni waziri wa two term. Wangapi wanasema Murkomen lakini hauna bahati. Kuja utangaze pesa yako ni ngapi? Ni fire si fire. Ni noma si noma. Huyu Murkomen anatosha hatoshi? Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Kwani mmesoma hiyo barua pia ikiwa kwa bahasha? Pesa ya Murkomen ni shilingi moja moja moja, shilingi mzuri, na pamoja na marafiki yake, mmoja anaitwa Ali Hassan Joho. Unajua Mheshimiwa Ali Hassan Joho, yeye ni mtu ya Murkomen wa karibu sana, amemtuma na 1 million. Vile vile Mheshimiwa Murkomen akaongeza 1 million, 2 million shilling. Ni fire si fire?
Fire si fire, fire. Na William Ruto, noma si noma, na Kithure Kindiki.
Fire si fire. Kuna mtu mwingine aliongea hapa na hakulipa, hakutoa pesa. Kuna mtu aliongea hapa na hakutoa pesa. Caroline amefanya hiyo kitu? Bado? Alitoa? Alitoa. Na hao wengine waliongea walitoa. Bas. No, wale hawajaongea usijali. Tawapatia dakika 2 kila mtu, moja ya kusema Chamgei two term, ya dakika ya pili ya kuchanga pesa. 2 minutes only, ama namna gani? Wacha nianze na Governor Wesley wa Elgeyo Marakwet. Ni fire si fire? Sema kitu governor, salamia, toa pesa, tumalize mkutano.
This is the day that the
Haya, tuendelee.
Asante sana Your Excellency the Deputy President of the Republic of Kenya, waziri wetu, viongozi wote ambayo wako hapa. Nataka nichukue fursa hii kwa niaba ya wananchi wote wa Elgeyo Marakwet na Marakwet East kwa ujumla kukukaribisha sana hapa Elgeyo Marakwet. Atoje Deputy President? Your Excellency, wewe ni mtoto wa hapa kwa sababu umekuja hapa kwa muda mrefu. Ya pili, nataka nipongeze Women Rep wetu Mheshimiwa Caroline Ngelechei kwa kuleta sisi wote pamoja leo ili tuwe ambao wa mama, vijana na wazee wa Marakwet East. Mnapigia makofi. Your Excellency, hapa Marakwet East wakati tulipata changamoto la amani, hao watu wengi hata hawako jana, lakini kwa sasa next year watalima. Lakini leo hii wewe umekuja kuboost hawa kidogo ili waamke next.